Waheshimiwa wabunge, naomba mnisikilize vizuri. Tutakuwa na zoezi kesho la kuaga mwili wa aliyekuwa spika wa bunge letu la tisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Samuel John Sitta hapa bungeni kesho tarehe 11 Novemba saa za mchana, mara tu baada ya kumaliza shughuli zetu za saa 7. Kwa hiyo kesho tunatarajia kupokea mwili wa mpendwa wetu marehemu Samuel John Sitta majira kwenye saa 8 hivi katika uwanja wa Dodoma, na baadaye kutakuwa na kikao maalum cha bunge saa 8:30 mchana. Narudia tena, kutakuwa na kikao maalum cha bunge saa 8:30 mchana. Kwa hiyo nitawaomba by saa 8:30 waheshimiwa wabunge wote tuwe tumekaa kwenye viti vyetu kwa kikao hicho maalum cha bunge ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, ambapo wabunge mtapata nafasi ya kutoa salamu za rambirambi na baadaye kutakuwa na utaratibu maalum wa kutoa heshima za mwisho. Utaratibu huo utaainishwa katika ratiba itakayotolewa baadaye leo na order paper ambayo itatolewa kesho asubuhi. Baada ya shughuli za kutoa heshima za mwisho, mwili utasafirishwa kwenda Urambo kwa mazishi, kwa maana ya ndege kuondoka hapo Dodoma uwanja wa ndege saa 10 jioni kesho. Katika msiba huo bunge litawakilishwa na wabunge 10 ambao watakuwa wamechaguliwa na Tume ya Huduma za Bunge kwa kuzingatia uwakilishi wa vyama. Ujumbe huo utaongozwa na Mheshimiwa Spika mwenyewe kuelekea huko Urambo siku ya Jumamosi, kwa maana ya kwenda na kurudi. Niongeze tu kwa kusema kwamba tunampa heshima za kipekee sana mzee wetu, na tutaongozwa kipekee na Mheshimiwa Waziri Mkuu na kiongozi wa upinzani bungeni katika zoezi hilo, lakini tutafanya zoezi zuri tu ambalo litatupelekea mahali pa kuwa kwamba tumempa heshima kubwa sana mzee wetu marehemu Mzee Samuel John Sitta. Lakini pia tunajenga msingi ambayo viongozi wetu wa kitaifa wakipatwa na jambo la namna hii watapata heshima hizo, sio tu uwanja wa Taifa Dar es Salaam au mahali pengine popote, lakini ni kwa kuletwa bungeni ambapo ndio nyumba ya wananchi wote wa Tanzania ilipo. Wa Speed and Standards pamoja na mambo mengine alianzisha mambo ya live coverage. Kesho kutakuwa na live coverage kwenye hilo zoezi.